Habari kubwa ni goli ambalo limekataliwa kwa siku ya jana. Ilikuwa ni goli ambalo mwamba wa Ouagadougou aliweza kuwachapa upande wa golikipa wa Mamelodi na goli kuweza kuingia, nikizungumza kwamba mpira kuweza kuingia ndani ambapo refa aliweza kukataa wazi wazi. So direct kabisa marefali wale wa pembeni waliweza kukubali kwamba lile ni goli na kuamini kwamba lile ni goli, lakini pia refa wa katikati naye aliweza kukubali, lakini pia aliweza kupigiwa moja kwa moja direct katika chumba cha VAR. So ni jambo ambalo limezua gumzo na lime take over kwa kweli like never before katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ni swala ambalo ni nzito, lime take over kwa siku ya leo. Wadau wameonekana kulizungumzia, wadau wa michezo wameonekana wamezungumza sana kwa mfumo ambao uko sahihi kweli kweli. So ni gumzo zaidi ambalo limejaribu kuzungumziwa kwa siku ya leo. Wengi wametamani kusikia pengine uongozi wa Young Africans tuwazungumza kipi haswa. Mpaka sasa hivi rais wa shirikisho la vilabu vyote Afrika ACA hajaweza kuzungumza, ambaye ni huyo huyo ni rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Da Young Africans, hajaweza kuzungumza chochote. Lakini pia wengi wamezungumza kama akina Hajimanara, msaidizi wake amezungumza kupitia ukurasa wa Instagram, ni moyoni kabisa ameumizwa kile ambacho kimetokea. Posti ya Stephane Aziz Ki imepostiwa kwa wingi na Yanga wali behave kabisa kuenda katika upande wa nusu fainali. Binafsi nimeona katika jicho langu la VAR Yanga wanastahili kwenda nusu fainali na kuendelea kuiwakilisha Tanzania kama timu ambayo imeweza kufanya vizuri kweli kweli. Binafsi imewaumiza wengi sana, hasa naibu waziri wa utamaduni na michezo nikimzungumzia Mwinjuma ambaye huyu ni mwana FA, ameweza kuzungumza mengi sana kwa moyoni kweli kweli. Niko hapa kukupa full package kile ambacho amekizungumza makamu wa rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, nikizungumzia Young Africans ambayo kimsingi imezaliwa mwaka 1935. Kabla sijaendelea, nihakikishe kwamba nikusihi kupitia Rich Media, endelea kusubscribe kwa wingi, endelea kusalia kupitia Rich Media kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani, pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nisikize kwa makini na kusomea mwanzo mwingi kile ambacho kimetokea, na nitakujuza hiyo kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Kile ambacho amekizungumza Arafat Haji, miongoni mwa watu ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya, basi ni dhahiri shahiri kabisa inamaanisha kwamba ameumizwa kwa mbinu ambazo zimefanyika kwa kocha huyo ambaye amini refa huyo ambaye ameweza kuwapatia hawa Mamelodi Sundowns mabingwa wa South Africa kuwa ni goli, lakini pia Yanga aliweza kuwazidi mbinu sana Mamelodi Sundowns. Tumeshuhudia hata refa wao, amini kocha wao ameweza kuzungumza kwamba mbinu nyingi za Yanga zilikuwa kubwa kwa kweli. Arafat Haji ametumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza na kuposti video, anaita Arafat_AH, akasema nisikize kwa umakini. Akasema wananchi, jana ilikuwa siku kubwa kwenye historia ya klabu yetu. Tumejivunia safari tuliyoifikia, lakini tukiwa na malengo ya kufanya makubwa zaidi. Wakati mwingine hatuna timu iliyoshinda, bali mpira wa miguu umeshinda. Bwana bana, tunahitaji nyakati ngumu kama jana ili turejee tukiwa bora zaidi. Tutoe machozi, tutumie na itasalia kama mwalimu bora kwetu. Tujivunie kwa kuwa tumetuma ujumbe kwa Afrika nzima kuwa football is the game. Wananchi, mechi ya jana imeisha na haitojirudia tena. Tuhamishie malengo, nguvu na hasira zetu kwenye michuano iliyosalia, ambapo bado tunahitaji umoja huu na mshikamano huu. Sisi haturudi tena nyuma kila tutakapo na bendera ya nchi, utamaduni wetu ni kuilinda nchi kwa nguvu zote. Amka, futa machozi mwananchi, kila mmoja kati yetu arejeshe morali yake na moyoni mwake aamini kuwa hatuna aliyeshinda zaidi ya mpira wa miguu. Bana, kwa mashabiki wote asanteni sana, sapoti yenu iliyokuwa ni kubwa sana, kuanzia Ghana mpaka Cairo, Algeria mpaka kusini mwa Afrika. Mlifanya yote kwa ajili ya hii timu, tuseme shukrani sana kwa Watanzania wote ambao mpo kusini mwa Afrika kupambania mkate, mkaacha majukumu yenu kufika uwanjani kusimama na bendera ya Tanzania. Nchi imeona Yanga inathamini na nafasi ya kipekee kwenye vitabu vya kihistoria. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Akamtagi Sub C Sports. Hichi ndicho ambacho amezungumza Arafat Haji, miongoni mwa makamu wa rais ambao wa kwanza kabisa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria ambayo imezaliwa mwaka 1935. Ni miongoni mwa kitu ambacho kimemchoma. Wengi wamekuja kwenye comments kulalamika kwamba ni jambo ambalo limezua gumzo kweli kweli. Imeweza kupitia baadhi ya mwanasheria mmoja ameweza kuzungumza kwamba kuna kanuni ambazo zinafuatwa, pengine Mamelodi Sundowns huenda wakanyang'anywa goli hilo na kusema kwamba aliyostahili kwa sababu ni kama wameweza kuwadhulumu mabingwa hao wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans ambao wameweza kudhulumiwa goli hilo la wazi kabisa. So ni jambo ambalo limezua gumzo na limetake over kweli kweli mara baada ya dhuluma hiyo kufanyika, na imekuwa ni story kubwa kweli kweli na kila mtu amekuwa akizungumzia pengine katika mfumo ambao ni chanya kweli kweli. Ni dhuluma ya wazi kabisa ambao imefanywa na klabu nikizungumzia klabu ya Mamelodi Sundowns kushirikiana na rais wake Patrick Motsepe na refa kiujumla. Kuna picha ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Patrick Motsepe akiwa na referee. So ni picha ambayo imezua gumzo, ni kama wazi kwamba goli lile limeingia direct kabisa, kwa sababu kijiteteo ni zaidi ni kama timu ni ya bosi wa CAF. So ni jambo ambalo dhuluma, pengine wakifuata kanuni matokeo mazuri yatakuja. Tuone kwamba itakuwa ni baraka tele kweli kweli, pengine Young Africans wakapewa goli kwa maana haki yao wakapewa. So ni jambo ambalo limekuwa likizua gumzo na limekuwa likiwa na mkanganyiko na kila mtu amekuwa akilizungumzia kwa mifumo yake. So ni jambo ambalo la kulichukulia serious kweli kweli. So ni jambo ambalo limekuwa likitake over like never before katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mtu amekuwa akizungumza ili na ili, so ikaenda hivi, mambo yameenda hivi. So ni dhahiri shahiri kabisa ni dhuluma ambayo imefanyika ya wazi wazi kabisa. So hii swala bwana, kwa mtazamo wangu mimi ni dhuluma tu imefanyika. Pengine shabiki yangu na mtazamo gani kwa kile ambacho amekizungumza Arafat Haji? Ni miongoni mwa makamu wa rais wa kwanza kupitia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo imezaliwa mwaka 1935. Mtazamo wako ni kama shabiki yangu, unacheka kwa upande wa comment, apitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment.